On to our second topic, eh? We are asking, what is the impact of some of these TV and radio things tunasikia?
Programs.
Like, how many of us watch soap operas? Sema ukweli ya Mungu.
Eh?
Of course I do.
Eh?
Okay, it's another way of maybe you get to learn some things, especially as a parent. Huh? There are some tactics that kids do and you don't know. But when you watch those soaps, you get to know.
Yeah, zinakufundisha vitu kadhaa, yani tuseme in life.
As in vile events zinaendelea kuunfold ndio inakuwa more and more and more and more interesting.
Hii kitu inakuanga the same. Hii season ikiisha, hiyo ingine inaletwa ni the same.
Yeah. Zote ni the same.
Ni script tu iko na watu different na iko na wordings different.
Yeah. Kutakuwa na msichana mmoja analianga 24 hours na chali yake atampenda kipindi kiisha.
No, eh. Eh? Na wewe unaonanga ndo unajua hizi vitu.
Hapana, mimi ni research.
The endings are sort of tofauti kidogo. At least you si rahisi kuwa na clue on how they will end.
Afro cinema ni wimbo ina explaining movie.
Yeah.
Unasikia unasema Chief Onedu will go to the market and come. Na hizo soap operas ni jina zao. Eh? Ikiitwa My Daughter, ujue kijana ule the main actor mwenye juu ni daughter yake anamtesa, ataendelea kujua ni daughter yake.
Ukicompare pengine na Mexican way, hao wako juu kidogo. So unapata unaweka kwa line, unapata kitu at least iko fiti kwako.
Okay. Okay, wacha tushushe mtu tubebe mwingine na tutaendelea na mada yetu hapa kwa matatu. Tumeshusha mtu na tunaendelea na mada yetu hapa kwa matatu.
I like a movie which will always leave me in a dilemma, like I don't know what's gonna happen next. Yeah, lakini unajua tu okay, in the long run somebody ule na ule wataoana or something will happen or somebody will die. Yeah, so that's why I don't watch soap operas.
Unaweza ona hiyo kipindi uone kaa character fulani venye ametreatiwa na venye amereact after that one. Na wewe uende kureact vitu kaa hizo sasa. Unaona? Utapata na umekosana na watu kwa sababu ya kitu uliona. Unaona?
When you watch those soaps, you'll discover that most of them teach people about morality. Eh? And in fact, they show real reasons why you get punishment if you are immoral.
Ladies and gentlemen, put your hands together for JB mwenyewe.
Hey!
Ndakũheire irigo ũkĩrega, ndakũheire mũcere ũkĩrega, ndakũheire magwacĩ na mandũma, ũrenda makorobia maendari, kichwa kama marenge ya gari.
Muerte. This is for you, baby. For today, my Raquelita. Maya nĩ mabataro makwa re never Raquelita, welcome.
Alejandro, you cook spaghetti and I want ugali. It is over.
No, Raquelita, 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 no. I do anything. I serenade you with Ohangla, Raquelita. I make you the best ugali from GMO maize. Raquelita. Raquelita. No. Tunaomba serikali for Raquelita. Kigeugeu, Raquelita. Hey, you, come. My Raquelita, kigeugeu. You know how to cook the ugali. Yeah. Please, I give you my house, my cars, my horses, everything, my clothes. I give you my muscles. Take everything. Just cook ugali for my Raquelita, please.
Common sense.
Oh, Raquelita. Raquelita, please.
Ndakũheire mũcere ũkĩrega.
JB, Mazinga umbwe.
Yes. That's how it was. Yeah.
Okay, sawa sawa. Uko na soap yako coming soon.
Yeah, so nilikwambia inakuwa kamera. Tunaona vile nilikuwa nimenona kwa hiyo soap, niko na mama muscles.
Eh?
Camera tricks.
Coming soon.
Yeah.
Sawa sawa, kwa sasa tuendelee na topic. Kwa nini hizi soap zote zinakuanga zimetoka Mexico? And when you look at the country profile of Mexico, JB, eh?
Drug dealers.
Drugs, mtu akifanya akicommit crime anakimbianga Mexico. Mtu unajua kila kitu wrong, mtu ako Mexico. Then they're the ones wanakuja wanatuambia this is how you should love. Are they the right people to put that benchmark?
Ka ukisema ati stori za Kenya huko, yani ni weizi huku hivi vitu kaa hizo Na Kenya tuseme kuna vitu zingine si udupua. Si unaangalia tu to the positive, unachukua ile positive unaacha negative.
It's rated and not suitable for under 16.
Lakini wana watoto wanani wanaona?
No, at the end of the day, as a parent, you control what your kid will watch.
But sometimes you're not there. You've traveled.
Na siku hizi inakuanga 24 hours.
These kids know, And they like it. Especially when they're kissing.
Kwanza watu hizi ndio wanafuatilia vizuri.
Oh.
Nani hao?
Watu hizi ndio wanajua hizo program vizuri sana. Kwa sababu zinakuja kutoka
Mchana, yeah. No, mchana hata 6, 5 hapo.
Si ndio?
Tuangalie radio programs. Siku hizi kuna certain radio programs and they are all about finding out if your partner is unfaithful, how are you going to find out? And tuko na the highest following in Kenya, these things. Why?
Hizo vipindi zinakuwa zinaelezea mambo fulani waziwazi, so it catches people's attention.
Mi sionangi ikiwa poa, kwa sababu hata wengine unawaweka mafikira ambayo hakuwa nayo, kwa sababu pengine bwanako hata hakuwa anashughulika kama unaenda wapi, unafanya nini, lakini saa zile ameangalia hizo na amesikiza kwa redio, anasema hey, na wangu sijui anaendanga namna hiyo. Zinaweka watu wengine ambayo hawana hiyo mambo.
Lazima watupatie line ya kuonyesha hii tuna discuss to arrive to this or to have a solution for this, but you know they discuss and it ends there.
Hizo topics zinakuwa issues that are directly affecting the society. Things like maybe married life, unfaithfulness, vitu kama hizo. That's why the things that are facing marriages even as we speaking.
Before we get carried away by those hizo vipindi za redio, we must be so sure that we know each other so well. Kando na kwamba jirani anakuja kuambia kwamba bibi yako iko hivi au bwana yako hivi. How well do you know him or her?
Unafaa kuwa direct to the point, yani. Sio kupita pita huko ndio akuje kushika.
Ukiwa direct ulizwe, are you sleeping with
Lakini ya kushika ni mzuri kama huyo mwanaume ambaye alikuwa ni homosexual. I think that one was good because hata alipouliza sasa baadaye it was like anaonyesha ni kama kwamba why not just lead your life, I'm leading my life.
Kuna zingine wanakujanga back to the victims, sasa wanamuuliza kuna zingine unapatanga wana get back.
Na mna follow hizi vitu.
By the way, kama ile ya
KPLC wali announce on 1st of July, JB, ya kwamba instead of increasing their charges on power consumption, what they will do ni wataletanga power blackouts nyingi nyingi ndio turudishe manners zetu kama Wakenya, especially on storytelling.
Nchi yetu.
So hiyo 8 ukiwatch soap off.
Wasikate stima sasa, wanakata stima ya nini? Wacha mtu mwenyewe maybe kama baba ama mama wa familia, wacha mwenyewe atake control ya familia yake.
Sikia, ukizima stima mtoi atafanyaje homework? Ati candle. Candle unamharibu macho, utatumia domo tena kwenda
Yeah, the media house, they should know what they put on air at a certain time.
Mimi naamini responsibility ni ya, kila kitu kitaka mtoto wako ako mzuri ama ako mbaya, responsibility ni ya wazazi. Kuna ile tunataka kuwekelea sasa serikali atutusaidie. Ati sasa tu serikali tusaidie tufanye hiki kitu. No, it's you nini. The families that are doing well, na watoto wao wako vizuri, but they're still watching TV.
You have seen that I'm very passionate against this soap operas siko bani kwa sababu imepatia ladies the bad impression, eh? Nimejaribu najaribu, niambiwa you don't look like Alejandro. I mean, you should be tall, dark, handsome, ukuwe na muscles, uko unalia ovyo ovyo. Na mimi siwezi make so please, tunaomba serikali to ban all these soap operas. Otherwise you won't get married.
Maybe what the ladies need is for you not to have leakage of what you're going to say.
These are the camera tricks. Let me tell you, the ladies, these are camera tricks. They don't look like this in real life. Siwaambie.
All right, sasa yeah,
We know these things. They are camera tricks.
Okay.
Wamekonda kama mimi, wakiwekwa tu hapo.